Au yako nje na Mungu. Tunaona pia Yesu alipomaliza kazi yake duniani, tunaona anatuachia ahadi kwamba Baba atawaleteeni Roho Mtakatifu, atawaleteeni Roho Mtakatifu. Huyo atawasaidia, atawakumbusha katika yote mliojifunza. Lakini pia huyo Roho Mtakatifu hatatwaa yaliyo yake mwenyewe, atayatwaa yaliyo ya Baba, yaliyo yangu, atawapasheni habari nyinyi. Kwa hiyo kujua kwamba huyu ni Roho wa Mungu au ni roho mwingine, Yesu anatuachia alama, anatuachia ishara kwamba kuna uwezekano zikaja roho zingine, zikaachiliwa roho zingine na adui, na mkashindwa kupambanua, mkashindwa kuelewa kwamba ni roho ya namna hii ndio roho ile ndio tulioahidiwa na Mungu au sio. Sasa nasema itakuwa ni rahisi kumtambua kwa sababu hatazungumza yaliyo yake mwenyewe, bali atayatwaa yaliyo ya Mungu, Mungu aliyomwagiza, ndiyo atakayokuja kuwapasheni habari zake. Haleluya. Haleluya chose. Haleluya chose. Angalia Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Ya 14. Tuanze mstari wa 18. Unaweza kutusomea kwa haraka hapo? Mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 25.
Sitawaacha ninyi yatima,
Sitawacha yatima. Yesu anataka kuondoka, anaondoka. Amen. Ndiyo, endelea.
naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia katika wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Endelea kusoma. Lakini mstari wa 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Huyo Roho atatufundisha yote ambayo Yesu amefanya nini? Ambaye ametufundisha. Amen. Atatukumbusha na kutufundisha. Kazi ya Roho Mtakatifu. Maana yake hatafundisha ya kwake. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hatafundisha yaliyo ya kwake. Hata yatoa ya kutoka kwenye akili yake. Lakini atatufundisha yote ambayo Bwana Yesu ametufundisha. Lakini pia hatatufundisha tu, anasema atatukumbusha pia. Amen. Kwa hiyo tunaona tangu mwanzo Yesu hakufanya ya kwake alipotuma na Baba, lakini Yesu anamaliza kazi, anasema Mungu ametuahidi Roho Mtakatifu kutuletea. Anasema huyo Roho hatafundisha ya kwake, atafundisha yale ambayo Mungu Yesu alitufundisha. Atatembea mle mle na kutukumbusha. Amen. Lakini kiangalia pia Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16. Mstari wa 7. Mstari wa 7 mpaka mstari wa 14. Tusome kwa haraka haraka hapo.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado mkali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Mstari wa 13.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na
Yajayo.
mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa tunaona mtiririko na mfumo wa kimungu kwamba yeyote ambaye alifanya kazi ya Mungu hakutoka kwenye mfumo huu, awe nabii, awe mchungaji, awe na mtume, awe mtu yeyote ambaye anajiita mtumishi wa Mungu, ni lazima awe kwenye mfumo huu, mnyororo huu wa kuto kusema maneno ya kwako, ya kujitungia wewe mwenyewe, kuwa na maufunuo, ufunuo wa kwako, kwamba mimi hili ninasimamia kwa sababu ya ufunuo, nimefunuliwa. Nabii wa kweli, nabii wa kweli atakaa kwenye ule msingi wa kimungu. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kama tungezungumzia mtu kufunuliwa, mtu mwenye mafunuo mengi, angekuwa ni nani? Angekuwa ni nani? Angekuwa ni Yesu.